Soma kitabu cha Reginald Mengi, amekiandika Dr. Reginald Mengi, na Dr. Mengi anaandika, na shangaa utajiri wote kama Mtanzania na Mwafrika mweusi hapa Tanzania, East Africa, namna ambavyo amefanikiwa. Ana slogan ya the hope statement yake, maneno matatu tu: I can, I must, I will. 3, maneno matatu. Na nimesoma kile kitabu, hakuna mahali pengine ambako anazungumza nimeweza kwa sababu gani. Anasema nimeweza kwa sababu ya statement iliyoko ndani yangu. I can, I must, I will. Only simple. Hiyo hausomi kwenye chuo cha uchumi, japokuwa ni mchumi. Hakusoma university, hakusoma sekondari. Ni ndani ya mtu, statement of the hope. My God, my Lord, the statement of hope. Neema ya Mungu ikuonekanie kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Biblia inasema wale waliokataa, ndani ya mtu kuna negativity. Asilimia watu 12, wawili tu ndio walikuwa wana positive mindset na 10 walikuwa wana negative mindset. Unaweza ukaona namna ambavyo negative mindset iko kwenye high rank kwenye maisha yetu. Ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu aiondoe every negativity kwenye maisha yako ambayo imezuia maono, imezuia mipango mbalimbali, imezuia yale mambo ambayo umeenda. Na mazingira mengine anaweza kainuka kuendelea kutengeneza negativity. Kama Mandela akiwa gerezani, mke wake akaja kumwaga. Alafu anaanza kubaki usiku akikaa. Unamuota nani? Ota maono yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah. Lakini nataka nikwambie neno ambalo nataka kuzungumza hapa. Biblia inasema wale watu wakabeba yale maono na wakatembea nayo na Israeli ikawepo. Na mimi ninasimama hapa nasema kama Mungu aliweka ramani ya Israeli kwenye uso wa dunia, na maono yako yatakuwepo kwenye uso wa dunia. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie maono yako yatakuwepo kwenye uso wa dunia. Hata kama adui alizuia, hata kama kuna negativity ambayo ilisema hautaweza, ninasimama hapa kama mchungaji, ninakutabiria ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu. Wewe kusoma na kumaliza inawezekana kwa jina la Yesu. Kupanda kiwango cha maombi inawezekana kwa jina la Yesu. Kupanda kiwango cha huduma inawezekana kwa jina la Yesu. Kupanda kiwango cha kiroho, kiwango cha uimbaji, kiwango cha maombi. Wako wapi watu wanaosema inawezekana? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie yes I can, yes I can, yes I can, yes I can, yes I can. Hebu mtikise tena, mwambie yes you can, yes I can, yes you can. Natangaza waziwazi, hata kama kulikuwa kuna manegativity ambayo yamezungumza na wewe usiku, yamekaa mchana kutwa, umekuwa ukitembea katika mawazo mabaya, nasema pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Nasema tena pokea neema ya Bwana. Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Wako wapi watu wanaosema ninaweza? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Narudia tena kusema unaweza. Watoto wako wanaweza, kazi ya mikono yako inawezekana, mipango yako. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema inawezekana? Haijalishi yale ambayo yamesema kwenye moyo wako, natangaza ya kwamba inawezekana. Mipango ambayo umeanza inawezekana. Kupona inawezekana. Walio wagonjwa ambao wako mahospitali, kupona pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwenye familia yenu inawezekana. Wapo watu wanaosema hapo hapata patokee jambo. Nasimama kwenye madhabahu hii nasema inawezekana kwenye familia yenu, inawezekana kwenye nyumba yenu, inawezekana kwa uzao wa tumbo lako. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema inawezekana, inawezekana? Ninasimama hapa kusema ukamiliki kwa jina la Yesu. Natangaza utawala kwa jina la Yesu. Inawezekana. Kama kuna watu walifikiri Mchungaji Kurwa hawezi kumaliza masters kwa sababu ya milioni 5, anamaliza kwa jina la Yesu Kristo, na PhD anamaliza kwa jina la Yesu. Kama my God, my Lord, my Lord. Masikitiko yangu ni ya wale waliokutengeneza kwa kurekebisha kama saa, wanafikiri utakaa pale pale. Walikokuacha hawatakukuta hapo kwa jina la Yesu Kristo. Hawezi kukukuta hapo. Hawatakukuta hapo. Hata huyo mwanamke wa Mandela alijua siku zote atamletea Mandela uji.
Gerezani. Alishangaa akiwa hai Mandela anapigiwa mizinga 21 na anamwangalia kwenye television. Anamwangalia kwenye television. Kama ni wakabila lamba ruwako mtonga ankungileuka tupu. Na mimi ninasimama hapa nawaambia wapo watakaowaangalia. Wako wapi washindi hapa? Wako watakaoangalia ambao waliwadharau leo watakuangalia kwenye television. Piga makofi ya shangwe. Watakuangalia na watakusikiliza. Ni lazima. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema lazima wakuangalie, lazima wakusikilize. Watake wasitake, wanaopokea wapokee neema ya Bwana tena. Nasema tena, pokea. Piga makofi, haleluya.